Mhesh.
Eve, what more unataka nini ukweli? Kido nini SPM Buzz sauti, munataka nini yenye sijawahi waambia? Kuna time tu yani mtu tu anataka tu atuli, apige suti yake vizuri nini, arelax, arelax tu.
Akae fiti.
Nyinyi mkiniona tu ma camera rolling, ni nini nyinyi? But thank you so much for always supporting Wapek. Mi waona mausiku usiku mkikula huku na waonaga kwa kamera nini, asanteni sana.
Karibu. Anyway, tumekuwa tukiona kwa mtandao unfortunate incidents zimekuwa zikihappen pale Lang'ata za moto, na tumeona umecome through, umeng'ang'ana sana kwenda kuwasaidia pale. Maybe you can tell us, so far so good, umeweza kujua moto inatokea wapi?
Moto iko inatoka pale definitely illegal connections za stima. Ni illegal connections za stima, hatuwezi danganyana, ni my illegal connection na tushaambia watu waachane na hiyo mambo ya illegal connection, kwa sababu places zinachomeka ni ghetto kijijini. Kama juzi kumekuwa na moto Southland tena jana, juzi Raila Village alafu Southland tena, na pia kuna malandlord pia wakitaka watu watoke kwa nyumba zao wanachoma ndio tena wajenge. Kuna tu mambo mingi. Unajua ukishakuwa mheshimiwa ndio sasa unajua makatelo wako pale pia. Sasa hizo lakini tumekuwa tukijaribu. Nimeambia Sakaja, we Sakaja, wacha hizo bana. Jenga tu fire station Lang'ata mara moja. Ikuwe ina serve Kibra na Lang'ata. Unajua nilimpigia akaniambia atanipigia nini mazi, baada ako too busy mazi. Lakini ni sawa. Ni boy wangu tutabonga na hakikisha ameweka nini fire station moja. Kwa sababu sasa Lang'ata ikiwaka maji inatoka sijui wapi ndio ifike. By the time inafika vijana washazima na watu wa nini, watu vitu zao zimechomeka. Hiyo ndio shida peke yake.
So a long term solution inaweza kuwa gani?
Long term solution ni watu wawache illegal connections, malandlord wakijenga wawache hata barabara pia ya malori za maji kupita. Long term solution ni lazima tukuwe na fire station Lang'ata. Ndio.
Okay, juzi pia mmekuwa hapa town na baba mkiongelelea mambo ya cost of living yenye imepanda. Tuliambiwa unga itafika 70, but nikiangalia bado iko over 100 bob.
Bado ni hatari, mambo ni mbaya. Unajua rais alitoa subsidies kumaanisha saizi lazima walipie kila kitu, na hiyo gharama yote inarudi kwa mwananchi. Anytime subsidies from the government are not there, the burden is given back to the citizens. Ndio kwa sababu unaona unga bado iko juu. Unga imeenda juu sana mpaka unacheki choo za tao saizi ni free, kwa sababu hakuna msanii anaweza ingia. Unaingia utoe nini na hujakula, kuna njaa. Hata saizi ukipita hapa ati hiyo kuoga 10 bob sijui oga wewe ingia huko sare. Hakuna, watu wako na njaa, watu wanaumia mtaani. Ukienda mazee, kwanza leo nimetoka huko, nimeenda kupatiana machakula mazee kwa watu walikuwa wamechomekewa. Unastukia lazima upatie hata majirani wao na kila mtu, kwa sababu hawana anything.
Okay, as a country pahali tuko, things are really hard. Mlikuwa mnaongelesha the president, but unfortunately bado mambo inaendelea kuwa mbaya. What do you think there's a time kutakuja mambo ibadilike? And is it going to be soon?
Unajua sisi si hatujui mpango ya Kenya Kwanza. Mimi ni wa Azimio na tulisema kitambo mupigie Azimio kura. Saa hizi watu wangekuwa nakula 18 thao yao. Ile last month thao sita. Hii ingekuwa ni thao sita ingine na kama ulikuwa umekula. Next month tena ingine, sasa ingekuwa ni 18 umetulia nayo unga yako hapa na pale nini. Sasa sisi unajua tujui Kenya Kwanza watatushikilia hivi paka lini. Unajua wanasema itakuwa fiti, itakuwa fiti, itakuwa fiti, lakini hawajasema paka lini. Lakini lazima tuanze kuuliza maswali. Na si ati tuna criticize, tunauliza tu maswali. Hustlers Fund iko wapi? Inakuja lini? Unaelewa? Unga inafika 70 lini? Mafuta inafika so lini? Unajua bei ya mafuta ikipanda kila kitu inapanda, kwa sababu production cost inapanda mbaya sana. Hakuna kitu ingine. Hata saa hizi wase mtu akitoka hapa tao hapa na anaenda tuseme Umoja, anapiga mguu paka nini Jerusalem huko ndio anapanda ya so. Huko bado tena ni so. Saa zingine tena panda ya 50 kupumzika tu ndio tena shuke mtindo ndio aendelee. Ni noma, watu wanapitia normal hivi.
Okay, Pia kuna story imekuwa ikitembea sana kwa mtandao for the past few days and is also a topic yenye imekuwa ikiongelelewa for a very long time. As a leader, ningetaka kujua unaweza tuambia nini kuhusu wasichana kwenda Saudi Arabia. There's a lot that is happening. Pia Wakenya tukiongeleshwa wanasema the cost of living here is very hard, lazima watu waende wakatafute. We kama mheshimiwa, history ya wasichana kuteseka kule Saudi Arabia, waweza sema nini?
I have five things to say. Number one, kabla utoke Kenya, jaribu kabisa ukuwe umejaribu kuexploit kila njia ndio uamue kutoka hapa, kwa sababu hata kama hujawahi enda job, immediately ukiwa kwa nchi ingine si home kwenyu, tayari you are disadvantaged. Kupata kazi poa hautapata, kupata shughuli unaweza fanya lazima ukuwe tu ni kazi ya kutumia nguvu, ni kubeba, kusongesha ama kuinua. Unajua hakuna time utapata kazi sasa inataka akili yako, unless umeenda kama professional na bado ni hard. So kabla utoke hata hakikisha umeexplore all the options mpaka ziko, ndio uamue umetoka hapo ukienda Saudi ama palipopote. Na ukienda Saudi Arabia, hakikisha umeenda na agent, registered agent. Unajua saa hizi kama akina kidogo kuja parliament, kuna komiti mpya imetengenezwa inaitwa the Diaspora Affairs and Immigrant Workers, yenye sasa itakuwa inashughulikia hizo mambo. Hizo maagency zote zita have kukuwa verified, tujue ni nani anapeleka nani, na lazima ukuje useme mimi kama Jalas Agency nimepeleka huyu, nimepeleka huyu, nimepeleka huyu, hawa wako kwa mkono yangu, unaelewa? Na pia kuna madem pia utoka tu, wasi pia utoka. Ukiingia hapo kwa bunge sasa, watu wakiongea, watu wakidiscuss, pia ndio unasikia kuna msitu alienda, hiyo time ya kuenda ambii mtu ameenda. Kukishanuka huko ndio sasa anaanza kusema mi ukwaga huku, na kuna hata mtu alikuwa ameambia anaenda. Lakini madem, tafadhali tafadhali, hakikisha kuwa umeexplore huku, hakikisha umeenda na agency registered yenye tunaweza jua umeenda nani, umefika nani. Agency lazima watakuwa wamesema Jalas alitoka hapa akienda kuwa houseboy na ameenda kufanya job ya houseboy kwa Mohamed Ibrahim. Mohamed Ibrahim ndio huyu huyu, unless hivyo hizo licenses zao zote zitatolewa. Hiyo committee inakuja, by the way, Diaspora Affairs and Immigrant Workers hapa kwa bunge tutaitangaza.
Pia last time tulikuwa na wewe Jalas, tulikuwa pale in a hospital. You were talking about a medical camp.
Ilikuwa bigi, ilikuwa bigi mpaka ikabidi nikasema watu wengine waende tu home. Tulikuwa tuna expect wasee 500, watu wamekuja 5,000. Sasa watu 4500 mimi nitawapeleka wapi? Na dawa nazo zilikuwa ya watu 500. Sasa inabidi tujipange tena. Sasa raundi tutajipanga na dawa ya watu 10,000. Ndio wakikuja 5,000 waende na dawa ya watu wawili wawili. Hivyo ndio sasa tunakuwa na double. Anything tukisema tuna double.
So meaning you're gonna have another medical camp very soon.
Very very soon. Probably in a month's time.
Wow, asante sana. Kido, uko na swali?
Mheshimiwa, tumeona ume enroll masters. Ni nini unapanga?
Hatari, hatari. Mi unajua sasa mimi nilisomaga late. Mimi si kama kina Mheshimiwa Mwenje hapa aliendaga sijui UK, ma London huko ndiye alisoma. Kunachoma nini? Wewe ni nini? Cool kid, huyu ni cool kid. Huyu ni cool kid, amesoma law huko ma London mawapi. Mimi unajua mimi msee wa ushago, mimi ni msee wa kukam, mimi msee wa Nyango Maboys Secondary School, PO Box 23 Bondo. Sasa mi kukama hapa hivi mashughuli hapa tao. Sasa hii ndio nikaenda mimi nimesoma nikiwa mzae. Nilikuwa naingiaga class hivi mimi ndio niko na mandevu hivi na lakini nikajika nikamaliza. Kumaliza pale sasa unajua pia kusoma pia ishagi. Daily nafaa tu najiongeza. Sasa nimeingia masters ndio nataka kupiga alafu nipige PhD. Soon and very soon Dr. Felix Oduor Jalango. Na itakuwa utaona.
Mheshimiwa, tumeona hapo kwa mtandao kumekuwa na withdraw on graft cases on smart suspects na imeleta hisia tofauti tofauti sana. Watu wanamulika Noordin Haji. Una yapi ya kusema?
Vile walisema freedom is here. Na sasa freedom imewafikia na sasa wacha wajibambe. Wajibambe na freedom yao. What can you say about these things? Really? Noordin Haji saizi ndio umeamua kuachilia makesi zote.
Si ni freedom venye walisema freedom is coming, ndio hiyo imefika, wataachiliwa wote. Inafata wafungwe ma prisons zote, kila mtu atoke. Ruto sasa inafaa afunguiwe prison zote, aseme hakunaga mtu ako na kesi Kenya hii. Fungua prison, watu watoke, watu waanze kushikwa mpya. Watu wako kwa jela huko wanaumia kwa sababu ya makesi hata ziko na hapa ndao kuna makesi zinaendelea alafu zinaangushwa. Saa hizi Ruto, Mr. President, this is my request for you. Fungua ma prisons, kila mtu atoke, ndio watu waanze kushikwa mpya.
Mheshimiwa, right now kuna ongoing vetting of the public service commissioners na PS, na kuna list ambayo iliongezwa ikaleta hisia, watu wakasema kuna political agenda, kuna wengine ambao waliweza kubribe ndio waweze kuwa jina zao zikuwe submitted. Interviews zimeanza leo na vile vile next week tutakuwa na interviews za ma CS. Na wewe maybe unaweza kupendekeza CS gani unaona na fit. Kuna wale ambao wanasema kuna wengine hata wako na birth certificate.
Sasa kitu ya kwanza, this is politics. And politics, loyalists are rewarded. And watu wame betray chama are punished immediately. Sasa what we are seeing is rewarding of loyalists. I have so many good friends kwa hiyo list ya cabinet. Murkomen, very good friend of mine, rafiki yangu sana. Unapata nani, Kuria, Moses Kuria, very very good friend of mine. Unapata nani mwingine ako hapo best yangu? Duale, lakini Duale si best yangu. Si onana tu hapo kwa bunge tunasalimiana kama makolegi, sijawahi kuwa karibu na yeye.
Aisha Juma.
Aisha Juma tushakutana naye mara mbili tatu, but now I'm talking about personal friends. Nominee for trade ni best yangu, nominee for public works pia ni best yangu. So hao tu ndio naweza sema. Hao hata ningekuwa kwa hiyo panel ningewapitisha ile kwa sababu I know very well what they are capable. I wish you well, Murkomen. Salute my friend Moses Kuria, nyinyi ni watu wangu, nawatakia kila laheri kwa hizo vetting. Kwa nyinyi watu wengine mkipitishwa ni sawa, najua mnaenda kupitishwa ni sawa.
Kumalizia mheshimiwa, Mashujaa Day iko next week. Maybe unamcelebrate nani kama shujaa wako?
Mimi mama yangu ndio shujaa. Mimi ni kijana ya mama, single mother saizi, yeye ndiye amenifikisha paka hapa, maombi yake kunipikia mboga za kienyeji nikienda ushago na sasa nita celebrate nani mwingine? Mother ndiye amenisimama na mimi paka leo palituko. So I salute you, my mother. This Mashujaa Day I dedicate it to you.
Nani amekumenta kipolitics, maybe unaweza mcelebrate pia? Kipolitics.
Kipolitics saizi kuna tu mtu mmoja na ni moja peke yake. Kama singekuwa, unajua kila mashujaa mu dedicate yaga mtu. Sasa hii ni ya madha yangu hii. Lakini ya last year ilikuwa ni ya baba, ya next pia itakuwa ni ya baba. Raila Amolo Odinga.
Okay, Kevo, uko na swali?
Lastly, mheshimiwa, tumeona leo ripoti imetoka kwamba tumepigwa fine moja ya 1.3 billion, tumedefault on loan. Sijui kama member.
Ukur Yatani amesema hakuna kitu kama hiyo, Kenya haijawahi default. Kama umesoma nyinyi kama watu wa ma news pia someni zaidi, si ati ikitoka tu hivyo mnaibeba beba hivyo. Ukur Yatani ashasema Kenya haijawahi default hiyo loan, lakini kama ilikuwa ime default, saa hizi tunaomba Rais Ruto sasa venye alikuwa amesema tutatoa contract zote, tuanze kuuliza ni nani tuliingia naye kwa contract. Hii SGR ilikuwa pesa ngapi? Nani alikuwa ameifanya? Tumelipa ngapi? Tumebakisha ngapi? Ndio tujue nani hii nini expressway contract ilikuwa ya nani, ilikuwa pesa ngapi, tumelipa ngapi na itakuwa paka lini, ndio tujue deni yetu. Unajua si uko na deni? Oh, maybe wewe ni mdosi, mi niko na deni ya wenyewe. So deni mi najua niko na deni ya pesa ngapi, nitailipa lini na venye imepangwa. Hii kitu tunaambiwa ati wame default monthly, si ulipa do ngapi? Yearly si ulipa do ngapi? Ndio kuja hapa na bili ya 1.3 billion, na hiyo ni SGR ingine mpya. Wachana nyinyi, wacheni hizo, na by the way tutawalipa raundi.
Asante sana.